Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, hii video yenye nimewawekea hapa ni ya Senje na kuna kitu nataka kuwafundisha kwa maana kutoka kwa hiyo video ya Senje I've learned a lot, na maybe pia nyinyi ningependa msome kupitia hiyo video ya Senje. Senje jana alikuwa na birthday. Wenye wanasema Senje ako Kenya, Senje ako Saudi Arabia. Na first of all, Senje anakuanga Kemboi. Senje sio mtu wa contract, lakini ako Kenya, na vile aliwaambia ati ameshikwa na polisi akiwa airport, hizo ni mauongo. Na alafu kuna vitu nataka kuambia guys. Mimi nasemanga, imagine mimi niko na makemboi kwa group yangu, niko na makemboi wengi sana, na imagine sijawahi waona ati TikTok wakiwa wamejipost wakikunywa pombe ati ndio wako na birthday vile wako na wababa, sijawahi waona, imagine. But huyu Senje yeye alikuwa na birthday. Si hata mtu akiwa na birthday, si hata na hiyo siku hata unabomoa matuta, unakuwa smart, unavaa vizuri, eh? Unavaa vizuri, at least ni siku yako, a very special day for you, hmm? Unatoa hata madera, unatafuta kanguo, unavaa. Lakini uko hapo hata hujavaa socks, uko na miguu tupu, ni birthday yako, umevaa dera, hai, umefunga matuta. Hai, wa Kenya. Alafu to make the matter worse, nataka tu muangalie comment section. Hiyo video ingine singeweza kunini, sikuwa nataka tu kumharibia. Hiyo yenye anashikashikwa matiti na huyo mubaba. Sikuwa nataka nimharibie. Ningewaekea hapa pia muone, lakini it's okay. Siwezi waekea, but guys, kama wewe unafanya kazi huko nje, sio lazima ukuwe una post ati vile unashikwa shikwa matiti, vile uko na mubaba ako na kitambi. Sasa huyu ni mubaba wa kupeleka wapi? Hmm? Na at the end of the day unaenda Kenya na ukimwi ama gonorrhea ama sijui nini, eh? Na tena ni hao wenye tunasikia wanauza sijui vinembe, sijui wanauza what. Hiyo video ya Senje mimi. Yaani Senje unafungua live ukiwa mlevi, umelewa, hmm? Na ni nyinyi tu mnajiseti kwa hawa akina nani, akina Mike Sonko. Mnafanya hata watu wenye wako na genuine cases wasisaidike. Mtu kama Senje ni mtu wa kwenda live TikTok akiwa amelewa. Hmm? Sasa mbona mnafanya hivyo for sure? Hata kama mnataka likes na comments manzi, si hiyo ni aibu? Kwanza mimi ile video yenye hiyo video najua watu wataniambia kwani nitashindia hivyo, lakini hiyo video mimi I was not happy about the video. I was not happy about that video. Hakika ilinikasirisha, imagine. Ilinikasirisha sana hiyo video ya huyo Rita mwenye alikuja kuchimbua mambo, kulipua mambo vile huwa wanaua Wakenya na wanatupa kwa desert. Unajua hiyo ni kitu enough evidence. Guys, hata kama ni kushare your story, vitu zingine sio za kushare kwa social media because social media will never ever forget. Na remember, kitu said sio kama kitu written. Kitu written unaweza futa, lakini kitu yenye umesema na mdomo yako, my friend, hmm? Hebu niambie ni watu wangapi walishare hiyo video yangu yenye tulifanya na Rita? Akisema vile huwa wanazalisha watu na watoto wanakufa ama mtu anakufa. Akisema vile huwa wanapata watu wabaya wanawarep. Ai, guy, mimi haki siwezi. Ningekuwa nafanya hiyo kazi haki mimi, hata kama nimelaaniwa mimi, ai, inauma sana. Yaani makemboi huku ni left, right, center. Hawataki tupumzike makemboi. Sasa after Rita, Senje na yeye ndio huyu anashikwashikwa matiti, anatoa nguo, ni online, ni bashi yake. Siku yake ya special amekula raha, amekunywa pombe, amechanganyikiwa. Amekaa mchafu. Senje tafadhali. Wenye wanasema Senje ako Kenya, my friend, Senje ako Saudi na ametuaibisha. Ameaibisha makemboi, imagine.
Mbona ukuje live? Ndio ulikuwa unataka tuone uko na birthday, lakini si unaoga? Si hata makemboi wengine naonanga wakiwa na birthday at least wao huwa wanaenda istiraha ama maybe wanaitana kwa nyumba, mtu anakuwa msafi, at least hiyo siku unaoga yawa. Ama kama sio hivyo unachukua tu kitambaa unajifunika vizuri. Wenye wanasema Senje Senje, huyu mtu hawezi home. Ile simuliona akikunywa nini dawa za family plan live. Yaani sijui ni kama Senje kichwa yake mimi naonanga ni kama ifanyangi poa. Eh? Mnakumbuka ile video niliwaekea hapa akikunywa nini? Imebakia kidogo tu muone Senje akikunywa ARVs live live. Kama hiyo siku mliona alikuwa anakunywa dawa za nini? Za family planning. What does that tell us? Guys, si vitu zingine we need, tunafaa tucheze chini manzi. Hai, hapana, vitu zingine sio za kuweka kwa mitandao. Hata kama imagine uko Saudi Arabia, all of a sudden mamako anapatana na video yako ati unakunywa family planning na uko na watoto Kenya, umeacha bwana Kenya. Hata kama una watoto, hata kama hauna wazazi, hauna nini mzee, ni lazima ukuje online uweke TikTok video ukionyesha watu kukunywa nini, vile unakunywanga nini family planning, na unawaonyesha tu vizuri na unakunywa tu vizuri. Mimi naonanga ni kama Senje sijui akili yake kama inafanyanga saa zingine. We ili ai Senje lakini Senje ananichekeshanga guy. Yaani hiyo video Makemboi, kama wewe ni kemboi, tafadhali usikuwe mjinga kama Senje. Ile mambo yenye nimejionea jana, I regret a lot, I regret a lot kukua kwa hiyo live kai. Yaani hivi ndio wakemboi wetu wanafanyiwa Saudi Arabia. Na no wonder wamekatalia Saudi Arabia. Mtu kama Senje amekaa Saudi miaka ngapi? Kazi yake ni kuchamba watu, hata hajawahi mjengea watu. We Senje. Lakini huyu mwanamke ndio huyo amepigana na munini, amepigana na kijana ya Waititu. Hai, huyu mwanamke ni kama akili yake haifanyangi vizuri. Tunaweza kuwa tunashinda kumuongelelea, lakini maybe akili yake ndio haifanyi sawa. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. Haki mimi I'm very asleep na sikuwa nataka kuongelelea hii story ya Senje. Acheni nilalelale, tutaongea baadaye. See you in the next video. I'm also disappointed by someone who posted me without my permission, who posted my picture somewhere. Hata kama alikuwa anaongea vizuri, I didn't like it. But anyway, it is what it is. And bye bye for now guys. I love you all. Yeah.